Hujambo na karibu mtazamaji kwa mara nyingine katika Sports Planet KE. Leo tunazungumzia masuala ambayo yameibuka katika ulingo wa michezo. Kama kawaida soka, masuala ya Ballon d'Or na michezo hapa nchini Kenya. Hapo jana Gor Mahia kulambwa na Nairobi City Stars, pigo sana kwa Gor Mahia, kulambwa na wachezaji ambao walikuwa 10 dhidi ya wachezaji 11 wa Gor Mahia. Nahisi kwamba utendakazi wa Leonardo Neiva Mbrazili ambaye ni kocha wa Gor Mahia utakuwa unatiliwa shaka sana mtazamaji. Kumbuka kwamba ni Gor Mahia ambaye ni 21 times league title holders. Nakumbuka kwamba tangia mwaka 2010 wakati Ulinzi walishinda ligi mpaka 2023, zungumzia Gor Mahia wameshinda mara 9, Tusker wakishinda mara 5. Ina maana kwamba Gor Mahia na Tusker ndio wamekuwa wagombezi wakuu katika ligi tangu miaka 10 iliyopita, lakini mwaka huu huenda hali sio hali kwa Gor Mahia ambaye anaonekana kama anasuasua. Kumbuka kwamba mshambulizi wao Benson Omalla yupo kikosini, alikuwa amesafiri Lebanon, sasa hivi hajulikani yupo wapi, timu yake ni gani. Kumbuka kwamba vile vile mtazamaji, pale Januari la ligi kuu hapa nchini Kenya anaongoza KCB sasa hivi anafanya vizuri. KCB anafanya vizuri, anafuatiwa na Kariobangi Sharks ambaye ni nambari ya pili, na vile vile zungumzia timu kama Mara Sugar ambayo imeonyesha watu kwamba anything is possible. Vile vile FC Leopards wako pale, ukizungumzia nani Tusker FC, Bandari ni baadhi tu wagombezi ambao huenda tukaona wakisumbua KCB ama Kariobangi Sharks pale juu. Na nakumbuka kwamba Gor Mahia ni timu ambayo kwa kweli wengi wamejua na matokeo mazuri, lakini hivi karibuni hali sio hali. Na tukiondokea pale mtazamaji, kumbuka hapo jana kulikuwa na matuzo za Ballon d'Or akiondoka na taji Rodri, mchezaji wa Manchester City ambaye ameshinda taji la Manchester City la ligi mara 4 mfululizo na vile vile kombe la bara Ulaya, anazungumzia UEFA Champions League, na vile vile ameshinda kombe la Euro na Spain ama Uhispania, na ni mchezaji ambaye amekuwa nguzo kwa klabu ya Manchester City. Kumbuka kwamba sasa hivi una jeraha ambaye alipata mwanzoni mwa msimu huu na atakuwa anakaa nje mpaka msimu uishe. Na alizungumza Pep Guardiola akasema iwapo hawatashinda ligi msimu huu ni kumkosa Rodri. Rodri ambaye ni nguzo sana, anaitwa ni modern midfielder ama clinical midfielder ambaye ana uwezo mkubwa sana katika klabu ya Manchester City. Na vile vile nini, kuna baadhi ya mazungumzo ama shutuma zimejitokeza baadhi ya wachezaji na washikadau katika sekta ya mchezo huko Ulaya ughaibuni wakipinga kupata taji ama lile tuzo Rodri, wakihusisha mshambulizi ama kiungo mshambulizi wa Real Madrid, namzungumzia Vinicius Junior. Baadhi ya wachezaji wa timu ya Real Madrid wamejitokeza kusema kwamba walihisi huenda Vinicius angepata lile taji, na leo hii akajitokeza kiungo mshambulizi wa zamani wa Manchester City, namzungumzia Sergio Kun Aguero, raia wa Argentina, na akaweza kupinga yale matamshi kusema kwamba sio lazima kila kitu kiwe ni Manchester City, kiwe ni Real Madrid kunradhi. Na vile vile kumbuka kwamba Carlo Ancelotti, mkufunzi wa Real Madrid, ameweza kupata lile tuzo la kocha wa msimu ambaye ni kocha bora kuliko makocha wote. Na vile vile mzungumzie.